Jina yangu ninaitwa Mchungaji Henry Muya, napatikana pale shule ya msingi, nyuma ya shule ya msingi Uila. Nachunga kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God. Mungu akubariki sana. Makofi mengi kwa Yesu.
Yeah. Kama unampenda Yesu, hebu piga makofi kwa nguvu. Mimi sio mgeni sana, mwili wangu kwa mshangano, lakini Oysterbay ndio roho yangu ipo. Haleluya. Piga makofi kwa nguvu. Uliokuwa umetoka kwenye utu wa kale, wewe ambaye usiokuwa kale, basi mwambie leo kugeuze. Haleluya. Akugeuze utoke mashariki uende kaskazini. Haleluya. Nina maana kuambia kwamba lile gofu la zamani lile usilizoee tena, pagala lile. Amen. Pagala, nani analifahamu pagala? Nyumba ambayo isiko na haikali na watu. Amen. Yesu ameleta wokovu Tanzania mzima, nchi mzima. Kama unafahamu vizuri, wokovu ulianza sio sisi. Hebu wa kwanza unamfahamu Zakayo, alipanda juu ya mkuyu. Alikuwa na mapesa maelfu maelfu yake, lakini aliokoka. Amen. Alikuwa mgeni wa Bwana Yesu nyumbani kwake. Usifanye kiburi cha roho ya Bwana. Hiyo roho si mali yako. Iko siku utadaiwa hukumu yake. Haleluya. Kwa majina naitwa Mchungaji Gerudi Mbali, ninampenda Yesu kuliko unavyofikiria wewe. Hebu fikiria kwanza, niko mshangano lakini naadhibika kwenda Oysterbay Msamara. Kutoka pale Mauki unateremsha barabara ya kwenda Muzilini. Haleluya. Fanya haraka, roho ya Bwana iko radhi lakini mwili dhaifu. Namna nyingine naweza kusema kwamba unadaiwa na deni roho yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu aliye hai. Amina. Nami ninaitwa Mama Simon Sebastian Mbilinyi, natokea pale barabara mpya. Karibuni sana na Mungu awabariki. Amina.
Amina. Wachungaji, nimefurahi, nimejisikia furaha pia kuja kuungana nasi. Naomba sasa twende tu kwenye hatua inayofuata, nimkaribishe askofu wangu. Yeye pia atakuwa na atajitambulisha pia, alafu pili ataomba na kumkaribisha mtumishi.
Kilian Haule, mwangalizi wa dini hii FPCT, na ninasimamia tawi kule Matogoro, tuko jirani na chuo cha ualimu Songea. Amina. Sina mengi, karibu mnenaji, ukisogea alafu nitaomba nikuachie maiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninalitukuza na kuliheshimu mno jina lako kwa kuwa ni kuu mno. Hakuna jina, kila roho, kila jina lilo kinyume na jina hilo tunatiisha kwa mamlaka ya jina Yesu. Nguvu zote za giza, mipango na mikakati ya kuzimu iliyojipanga kuvuruga mkutano huu, ninasimama kinyume katika jina la Yesu. Baba, ninaalika utukufu wako sasa, na mcholi wako atakaposimama na kunena, umtie nguvu, umpake mafuta, anene siri zako, na wanaosikia Bwana majeshi wapokee.
Haleluya. Haleluya. Punga namna hii. Sasa mbona mmenuna? Hebu tabasamu kidogo. Tabasamu namna hiyo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sikia nikukumbushe tena. Wangapi wanaona tunamfilisi shetani? Hebu pandisha, yaani mpaka ambao hawajaokoka wanashuhudia wenyewe tunamfilisi shetani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ngoja nikusalimie kidogo. Pumzisha pesa za kuendea hospitali. Bwana apewe sifa. Hospitali imekusogelea ambayo haihitaji kidonge. Bwana apewe sifa. Tembelea kidogo waliofika fika hapa. Kama ulimuona jana mtu amekuja hapa unajua ni mgonjwa, kamtembelee, muulize habari yako, atakwambia safi.
Haleluya. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Mbona ulimwengu walezi? Acha nijitambulishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mkoa wa Songea, mimi sio mkoa wa Ruvuma, hii sio mara yangu ya kwanza kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa mwanafunzi wa shule ya wavulana ya Songea kwa muda wa miaka miwili, lakini tunamshukuru Mungu ametuvusha tena madaraja mengine. Sasa hivi tuko vyuo vikuu, tunamtumikia Mungu tukiwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya malezi ya walimu wetu na mchungaji wetu, ndio maana mpaka tuko chuo kikuu bado tunazidi kulitangaza jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hatujaishia kuhubiri injili mkoa wa Ruvuma peke yake, Tanzania nzima sasa hivi tunahubiri injili. Yote ni kwa sababu ya Petro ile sura ya pili, mama hiki moja kwa msomaji, sura ya pili mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya pili na ule mstari wa 24.
Pili mstari wa 24 Biblia inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tukiwa hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Amen.
Isaya atamwagia sehemu pamoja na wakuu, naye atawakanyaga nyara pamoja na nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi. Yesu asifiwe sana. Nataka tuzungumze gharama ya ukombozi wa maisha yetu. Hapa tutalisema jina la Yesu peke yake, ambaye kupitia huyo tunapata ukombozi katikati ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoanza kusoma hicho kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, hiyo sura ya pili mpaka mstari wa 24, inaonyesha namna gani Bwana Yesu alipokufa pamoja na dhambi zetu. Manake haikuwa rahisi kwake kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu asifiwe sana. Yesu aliposhuka, alipochukua gharama ya maisha yetu, tunapata uzima wa milele. Manake magonjwa tena kwetu yanakuwa sio sehemu ya maisha yetu. Tena kisukari kinakuwa sio sehemu ya maisha yetu. Tena ukimwi unakuwa sio sehemu ya maisha yetu. Maana hakuna mtu ambaye anaweza akasema ukitaja kisukari kwa jina lake isipokuwa ni jina la kufanya peke yake ni kumpokea Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana peke yake ndiye aliyechukua hukumu na kila kitu chetu, ile hatia ya kwanza ya maisha yetu, ule ushtakiwa ambao ulitakiwa kila mtu ashtakiwe mahali hapa, kwa njia ya neema tunapata ukombozi. Maana kwa njia ya neema tunapata msamaha wa dhambi. Ninashangaa sana watu ambapo tunakuwa tunawaambia habari za Yesu, mnajifunza na kiburi cha uzima. Biblia inaniambia kwamba uzima wenu katika nini? Sisi ni kama mvuke. Wakati wa jua mvuke unaonekana, wakati wa mvua mvuke unatoka, lakini wakati wa mvua mvuke unaonekana. Maanake hatima ya maisha yako haiko mkononi mwako. Unapopata neema ya kusikia neno hili, lazima uchukue hatua ya kumsogelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie watu wa Msangano, ipo gharama ambayo ililipiwa kwa njia ya msalaba. Ipo gharama ambayo ilichukuliwa ili mimi na wewe tuweze kupona. Ndio maana anasema alichukua huzuni wetu. Maana huzuni ambayo unakutana nayo katikati ya maisha yako ni kwa sababu umelikataa jina la Yesu. Huzuni ambayo unaipata juu ya maisha yako, misiba ambayo unakutana nayo, kila shida ambayo unakutana nayo ni kwa sababu umelikataa jina la Yesu. Na kupitia Yesu peke yake ndio anayechukua gharama ya maisha yako. Kwenda kwa mganga sio solution. Kwenda kwa mganga sio sehemu ya wewe kupata uzima wa milele. Kukimbilia kwa madaktari wengine sio sehemu ya wewe kupata uzima wa milele. Lakini yuko mmoja ambaye alishuka na alitambua thamani ya maisha yako. Ndio maana kwa kupigwa kwake tunapata uzima wa milele. Hakuna tena hatima ya maisha kwa namna ya hukumu, kwa sababu alishashuka na akatukomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ipo gharama ambayo ulipokea jina la Yesu, hakuna hukumu tena katikati yako, hakuna hatia tena katikati yako, hakuna magonjwa tena katikati yako, maana tayari Yesu alishashuka na kuchukua hiyo kwa damu yake.
Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama ya maisha yako haipo katika, anaijua ni Yesu peke yake, na kupitia hiyo damu yake kila wakati inaenda mno katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mshangano, nataka tuelewe thamani ya damu ya Yesu. Nataka tuelewe gharama ambayo Mungu alitoa kwa ajili ya maisha yetu. Hakuna sehemu nyingine ya kukimbilia, maana alikubali kupigwa kwa ajili yetu. Tayari mwili ulishaumia kwa ajili yetu. Maanake tena magonjwa kwetu hayana sehemu katikati ya maisha yetu, maana yuko mmoja ambaye mwili wake ulichukua gharama ili wewe uwe mzima. Alichukua gharama ili uwe mzima. Alichukua gharama, na kupitia hiyo gharama tunapata haki ya kuhesabiwa haki, na kutoka hapo tena tunaitwa wana wa Mungu na kurudishwa katikati ya mkono wa Mungu. Hauwezi ukarudi. Wako watu wanashindwa kumpokea Yesu kwa sababu ya wanaume zao. Mpaka nikwambie, Biblia inasema hivi, baba hata uchukua uovu wa mamaye, wala mwana hata uchukua uovu wa babaye. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu mwenye uovu utakuwa juu ya mtu mwenye uovu. Maanake uzima wako na maisha yako ya kutengeneza yanahitaji nguvu yako peke yako, wala hakuna mtu mwingine wa kumtazamia. Ni wewe mwenyewe kuchukua hatua na kumkimbilia Yesu, maana ndiye anafahamu gharama ya maisha yako. Nataka niseme gharama ya maisha yako ilishalipiwa na Yesu. Haina haja ya kuteseka tena na ibilisi, kwa sababu Yesu alishalipia gharama katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani mnisikie watu ambao mnasumbuliwa na shida mbalimbali. Tano, ashapata mtoto. Sasa sijajua miaka 15 mingine atakuwa na watoto wangapi. Ni kwa sababu ya dhambi umeshairuhusu. Lakini Yesu akishaingia katikati ya maisha yako, ile dhambi tena kwako anaisamehe. Maanake Mungu wetu hana historia kwamba umefanya dhambi mara ngapi, hana historia kwamba umetoa mara ngapi. Alishalipia duniani na tuna uhakika juu ya maisha ya mbinguni, ni kwa sababu tayari gharama ilishalipwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuhubiri kwa sauti ya upole ili uweze kunielewa. Sio wakati wa kujificha na dhambi zako, sio wakati wa kuogopa wakuu wa dini. Ninawaambia viongozi wa dini wote mnaowapoteza hao watu na kuwaridhisha kwa namna ya dini zenu na taratibu zenu, taratibu zenu hazitawapeleka watu mbinguni. Na wewe unayefungwa kwa mwamvuli wa dini, upo kanisani kesho tunakukuta kwenye ulevi. Leo upo kanisani, kesho tunakukuta kwenye uzinzi. Leo upo kanisani, kesho tunakukuta kwa mke wa mtu. Nataka nikwambie mtu wa mshangano, gharama ya maisha yako imelipwa na Yesu peke yake, wala hakuna mtu yeyote atakayeweza kuilipia gharama yako. Yesu peke yake. Ni kumwamini Yesu peke yake ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kupitia huyo tuna ukombozi wa milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie watu wa Mshangano, huu sio wakati wa kutembea na dhambi. Neema tayari imeshafunuliwa kwa habari ya maisha yetu. Huu sio wakati wa kujificha kwa miamvuli ya dini. Huu sio wakati wa kujificha kwa miamvuli. Na kupitia huyo tumehesabiwa kuwa watoto wa Mungu. Biblia inaniambia hivi, wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Tulioko kwa Yesu ni watoto wa Mungu tayari, maana Mungu ametuchagua, ametukubali. Na sisi tulikuwa walevi kama wewe, na sisi tulikuwa wazinzi kama wewe, na sisi tulikuwa waizi kama wewe, lakini kupitia damu ya Yesu tumepata gharama juu ya maisha yetu, na kupitia damu ya Yesu tumepata uzima ambao utakapolisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Lakini pia kuna sehemu imesema kwa watakao kataa sauti ya Bwana Mungu wao. Na ndio maana unakuta umaskini umekuandama kila siku, ni kwa sababu tayari umeshajitenga na mpango wa Mungu. Maana wokovu ni mpango kamili wa Mungu juu ya maisha yako, wala sio kwa faida yetu, wala sio tu katika kujenga makanisa yetu, lakini ulikuwa ni mpango kamili wa Mungu. Watu wa kipindi cha Nuhu walikuwa ni watu kama wewe, lakini hawakupata neema kama hizo ambazo tumeipata sisi. Watu wa Sodoma na Gomora walikuwa ni watu kama sisi, lakini hawakupata neema Kupata msaada ni kwa sababu hawajatambua gharama ya maisha yao. Gharama wamezipeleka kwa waganga. Unaangamizwa kila siku kwa sababu gharama ya Yesu hujaijua katikati yako. Nataka nikwambie siku ya leo, nataka hata unapokuwa unaumwa anaijua hivi, ni kuliamini na kulikiri jina lake, afu ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Nikwambie ufuate taratibu za dini, hazitakusaidia kwa chochote. Sisi hatujui kinachokupata usiku, lakini wewe unajua ambapo anakuumiza, alafu unaikataa gharama ya wokovu. Unajivunia mwanaume, lakini anapokutesa ni siri yako ukiwa tu ndani ya nyumba, lakini ukiwa huko nje unajidai unacheka. Hebu njoo kwa Yesu peke yake, ambaye anajua maumivu yako, ambaye anajua huzuni yako, ambaye anajua shida yako, ndio ana uwezo wa kuibeba. Mimi ni mwanadamu, nikiibeba huzuni wako, kuna wakati nitachoka, kuna wakati na mimi nitahitaji kujisaidia. Nikitaka nikusaidie kwa kila kitu. Tunategemea alichokifanya Yesu, maisha ambayo aliishi Yesu ya iko mikononi mwa Mungu. Tunakuhubiria, unasema mpaka nikamilishe sijui mambo gani. Tukifikia makaburi tutakuta wako watu wana ndoto kubwa sana, lakini walishakuwa Yesu. Sijafahamu, maana nimesema faida ya maisha yako haipo kwangu, anaijua aliyegharamia peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka niwaambie vijana, hii injili hawahubiri wazee, tunahubiri vijana kama nie. Tena bado unajua mtu mwingine anaweza kaona hapa akajua nimeoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kijana ambaye nina nguvu, lakini jihurumie. Kila utapokuja kwa Yesu, hata kama huna kazi, watajua una kazi, maana utafundishwa hata kuvaa. Haujui kuvaa ni kwa sababu haujalipata jina la Yesu. Utaonekana una uzuri gani wa kutoka kwa sababu shetani anakukandamiza. Hauna amani, siri ya kwamba unaijua peke yako ni kwa sababu umelikataa jina la Yesu. Nataka niwaambie watu wa Mshangano, tuko tunamsema Yesu peke yake, anajua gharama ya maisha yako, ambaye anajua namna gani aliweza kuchukua kwa habari ya dhambi zako. Ni kuliamini jina la Yesu peke yake, wala hakuna dozi nyingine, wala hakuna dini nyingine. Wengine mnasema sisi tulibatizwa. Wapendwa, pale tukija kwenye Biblia, ubatizo ambao umezungumzwa ni ubatizo wa maji mengi. Maana yake tunapokuzika tunazika dhambi zako. Ulibatizwa lakini mpaka leo unafanya dhambi. Kwa nini? Najua umehudhuria mikutano mingi, lakini haikuwa na habari njema kama habari hizi. Inasikitisha sana. Ni wakati wa kumkimbilia Yesu, lakini mnakataa kumpokea Yesu. Sijajua utakuwa ni mgeni wa nani. Mwingine unajifariji kwamba nitaokoka nikifa. Mwingine unasema ile sala ambayo atanisaidia itanisaidia. Na wa kuolewa, mnajua shida ambayo mnapata kwenye ndoa. Yote ni kwa sababu mlikimbilia dunia, nayo imewaonyesha. Umetoa mimba nyingi sana mpaka unaogopa mwenyewe kuzisema mbele za watu. Kumbuka, lakini leo naizungumzia gharama ambayo itasamehe kwa kile ambacho ulikifanya. Mwingine umeua na kuua, na kutoa mimba ni kuua kama kuua watu wengine. Na kama ilivyo, unajua wanadamu kumsamehe mtu kwa habari ya kufa, hakuna ambaye anaweza kumsamehe mtu, lakini Yesu anakusamehe. Haijalishi hatukuelewi watu wa dunia, haijalishi, lakini ni Mungu peke yake ndiye anakuelewa, kwa sababu alifanyiwa hivyo kwa ajili yako. Chukua hatua sasa, njoo kwa hata maisha yako ya kiuchumi yako vizuri, ni kwa sababu hatima ya maisha yako anayo shetani. Usijifariji kama hujaokoka, hatima ya maisha yako anayo Ibilisi. Mungu wangu mbele namfahamu mimi, hatima ya maisha yake au hatima ya watu wake anayo mikononi mwake. Maanake tulio wake anatufahamu kwa sababu sisi ndio watoto wake peke yake. Ndio maana kwa kupigwa kwake nina ujasiri wa kusema habari za Yesu, kwa sababu anajua fika mimi ni mtoto wake. Na utalaaniwa mama kuanzia duniani mpaka kwenye ziwa la moto. Yaani utateseka kuanzia hapa ulipo mpaka kwenye ziwa la moto. Hao Waganga ambao mnawaogopa, mnawapa gharama za kuku, wakati gharama za maisha yenu kuna mtu alizilipia za bure kabisa. Mnamkataa, hawana sehemu katikati ya maisha yenu. Na ndio maana hata wenyewe pia maisha yao ni magumu. Kina mwisho wake. Tutakapokuzika tutasema, Baba, roho ya marehemu ipeleke unapoijua wewe. Hakuna kusema ipeleke mahali pema peponi. Mahali pema peponi wataenda walio wana wa Mungu peke yake. Lakini wewe unasema, Baba, roho ili nipeleke unapojua wewe. Tena nimekataa sauti yako, lipeleke, maana wakati wa hasira ukifika ni hasira ya Bwana juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Alikubali kuchomwa mimba, alikubali kuvuliwa nguo ili wewe ukavae nguo. Wewe mlevi uko uchi, wewe mzinzi uko uchi, lakini yuko mtu ambaye ile aibu yako aliichukua. Maisha ya mateso hapo hapo mlipo, mshike jirani yako mkono, mshike jirani yako mkono, kila mtu amshike jirani yake mkono, alafu mchukue hatua ya kusoma. Kama gharama ililipiwa kwanza, sijajua kuna gharama gani nyingine ambayo utaipata baada ya hapa. Ni hukumu moja kwa moja, maana Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Hakuna tena injili ya kubembelezana kama hivi, hakuna tena kuambiana ukweli kama hivi. Utakapokufa tu hapo hapo ya duniani yameshapita, na moyo wako unasikia kuugua, na moyo wako unajisikia kuwa na hatia, na unajua kabisa ni kwa sababu Yesu hayuko ndani yako. Bila kuonea aibu watu, bila kuonea aibu mateso ambayo unayo unayafahamu peke yako, lakini chukua hatua hii kusogea mbele. Kama hujampokea Yesu ya kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, hapo hapo ulipo njoo mbele. Haina haja ya kutuficha makutano, wala haina haja ya kuogopa. Wewe peke yake ataenda kukuheshimisha. Mama, usisite, usisite, sogea mbele, wala hata usiogope. Ungekuwa Mungu hata hapo usingefika, lakini umehubiriwa ukweli mtupu na umeelewa kila kitu ambacho kinakusumbua. Kijana mwenzangu, uko mahali hapo hujampokea Yesu, sogea mbele, wala hata usiogope jirani yako, maana unayemtazama yamkini tayari bali ana haki mbele za Mungu. Yamkini jana ulikuwa naye kwenye ulevi, lakini leo asubuhi amempokea Yesu, hauwezi kufahamu. Ninaita kwa mara ya mwisho, labda nitumie Kiswahili ambacho kinaeleweka. Ni kweli una dini yako, lakini bado hati ya mashtaka kwako haijafutwa. Magonjwa yamekuwa yanakusukuma kila siku na kuangamiza. Unaishi maisha, lakini hayo maisha bado hujayapenda. Unaonekana una raha, lakini huzuni unaifahamu peke yako. Hata bila kunyosha mkono, wewe sogea mbele. Mungu mwenyewe anaifahamu gharama ya maisha yako. Hiyo roho inayokuambia usije mbele ni roho ya Ibilisi. Sogea mbele, jionee huruma juu ya maisha yako. Kama upo, namshukuru Mungu katika hilo, lakini naamini utakuwa umesikia. Lakini mahali hapa pia upo, yamkini umekuja ukiwa ni mgonjwa, umekuja ukiwa na shida, na umesikia gharama ya maisha yako ambayo Mungu alifanya kwa njia ya ukombozi. Mwili wako ni dhaifu, nawe sogea mbele. Mwenye shida yoyote, kabla sijamaliza na kumshukuru Mungu, unajua wewe ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba wachungaji tuje kumwombea mtu mahali hapa. Naomba tuimbe wimbo wa kuabudu, afu tutakuwa tunafanya maombi kwa ajili ya dada yetu. Dada, muamini Yesu aenda kuponya.
Kuambia wakati huu Biblia inaposema kwa kupigwa kwake tumeponywa, unaponywa mambo yote, unaponywa kila kitu ambacho kipo ndani ya maisha yako. Yamkini uliposikia kwa kupigwa kwake tumeponywa. Sikia, hakuna kitu kibaya kama mzigo ambao haujui utatua lini, unaubeba tu mpaka siku ambapo utakufa nalo. Sogea tu wewe, njoo njoo, wala usiogope. Wewe njoo hivyo hivyo, njoo tu.